Hadithi hadithi. Kwenye mji mmoja mdogo paliishi wasichana wawili wadogo mapacha. Majina yao ni Kai na Ezi. Wawili hawa walikuwa mayatima, kwa hivyo waliishi peke yao muda wote baada ya wazazi wao kuaga. Walikuwa maskini sana kiasi kwamba hawakuweza kwenda hata shuleni. Isitoshe, ilikuwa bahati tu hata kupata cha kutia kinywani. Maskini Kai na Ezi walihisi njaa sana. Ila hayo yote hayakuwazuia kupendana sana kama chanda na pete, na hata kuwa wakarimu kwa majirani na hata wapita njia. Siku moja Ezi alikuwa ameketi nyumbani kando ya dirisha moja. Alikuwa kaboeka sana, akajihurumia na mwenye mawazo mengi. Pindi tu akaanza kulia kwa uchungu akisema.
Mama na baba, hivi mbona mkatuacha kwa taabu mingi sana? Hakuna anayetujali. Hatuwezi hata kupata kikombe cha uji. Mwambieni Mungu basi ajaze chungu chetu na uji.
Kai alikuwa anamtazama dadake kwa umbali. Alimhurumia sana na hata yeye akahisi uchungu mwingi. Pindi tu akapata wazo.
Dadangu Ezi, wewe ni mchezaji mzuri, sivyo? Mimi ni mwimbaji mzuri pia. Itakuwaje tukienda mitaani tutumie talanta zetu vizuri? Tuimbe tukidensi. Pengine mtu ataguzwa atupe zawadi ya fedha. Kwa hili hatutawahi hisi njaa.
Hilo ni wazo nzuri sana. Twende sasa hivi.
Kwa hivyo, Kai na Ezi waliondoka kwenda mitaani kuimba na kudensi. Siku hiyo waliwafurahisha sana watu na wakazawadiwa fedha. Huu ulikuwa mtindo tangu siku hiyo. Ila mambo hayakuwa mazuri sana siku zote. Siku moja walienda mtaani kama kawaida, ila hamna mtu hata mmoja aliyesimama kuwapa chochote. Ezi alihisi vibaya sana hadi akaanza kulia, akikumbuka kuwa watalala njaa siku hiyo.
Nyamaza dada yangu. Mama na baba wanatutazama kutoka juu. Hatutalala njaa.
Walipokuwa wakitembea barabarani kuelekea nyumbani, walikutana na mzee na bikizee mmoja kando ya barabara wakisubiri kuvuka barabara. Walikuwa wamesimama hapo kwa muda mrefu sana. Kai aliwatazama na kuwaonea huruma sana. Kwa hivyo, pamoja na Ezi waliwasaidia kuvuka barabara.
Asanteni sana Kai na Ezi, kidogo tu tulale barabarani.
Asanteni sana Kai na Ezi. Karibu.
Ah, itakuwaje mmejua majina yetu kabla ya hatujawaambia? Hatujawahi kutana nanyi.
Hilo sio muhimu wakati huu. Cha muhimu ni kuwa mmekuwa wakarimu sana kwetu na tungependa kuwazawadi kwa hilo. Je, mngetaka nini?
Kai na Ezi wakasema wote kwa kauli moja.
Uji mtamu.
Uji mtamu. Hilo ni sawa wanangu. Nendeni nyumbani mkusanye vyungu vyote muwezavyo hadi vya majirani. Kisha mchukue chungu chenyu cha uji mkitumie kujaza vyungu vingine vyote. Kwa hili hamtawahi lala njaa. Na msisahau kuwagawia maskini mitaani kila wakati, hasa mnapoenda mitaani kuimba na kudini.
Litawezekanaje hili? Chungu kitupu kijaze vyungu vingine na uji? Kweli?
Yatosha dadangu Ezi, twende tu tufanye tulichoelezwa.
Kufumba kufumbua, mzee na bikizee hawakuwepo tena. Kai na Ezi walishtuka sana wakakimbia hadi nyumbani kufanya kama walivyoelezwa. Wow, maajabu haya! Mambo yaliwaendea sambamba kama walivyoelezwa. Hili liliwafurahisha sana. Keshowe walienda mitaani kuimba, kudensi na kuwagawia maskini wote uji mtamu. Kai na Ezi walikuwa maarufu na wakatajirika sana kutokana na uji ule mtamu. Kuanzia siku hiyo, Kai na Ezi hawakuwahi lala njaa kamwe. Na huu ndio mwisho wa hadithi yangu.
Hii ni hadithi ya Simba na Panya. Panya ni mnyama mdogo msituni na anapenda kucheza cheza. Siku moja akitembea msituni, aliona simba mfalme wa msitu akiwa amelala. Simba alikuwa tu amemaliza mlo wake. Panya mdogo aliona amepata mahali pazuri pa kuchezea. Alifurahi sana kupanda na kushuka mgongoni mwa simba. Simba alihisi kitu mgongoni mwake, akaamka kwa mgurumo mkubwa sana. Panya mdogo alishtuka sana na kwa uoga akajaribu kutoroka, ila hakufanikiwa.
Tafadhali Mfalme Simba, usinile. Mimi ni panya mdogo tu. Nisamehe kwa leo tu, nakuomba.
Simba alimkamata na akatishia kumla panya.
Mbona nikusamehe wewe panya mdogo?
Nisamehe kwa leo tu. Naweza kuwa mdogo ila mimi si bure. Pengine nitakusaidia siku ingine.
Simba aliguswa sana na maneno ya panya mdogo, akaamua kumwachilia.
Nenda na usiwahi nichezea tena.
Asanti sana mfalme.
Siku chache baadaye, panya alikuwa akicheza-cheza msituni na rafiki zake. Alishangaa sana kumwona Mfalme Simba kwenye mtego wa wawindaji. Oh, panya alimhurumia sana Mfalme Simba, akamwambia,
Usitie shaka mfalme, nitakusaidia.
Panya alipanda kwenye mtego huo, akakatakata kamba za mtego huo kwa meno zake. Mara tu zikakatika na simba akawa huru. Simba alifurahi sana kuona kuwa hata panya mdogo anaweza kumsaidia.
Asanti panya mdogo.
Karibu sana Mfalme Simba, nilikuwa tu narudisha ukarimu wako.
Mfalme Simba aliita mkutano wa wanyama wote wa porini. Kwenye mkutano huo, Simba aliwatangazia wanyama wote wa porini kuwa kuanzia wakati huo panya atakuwa akiishi ndani ya ikulu ya mfalme. Hii ndiyo sababu panya wanapatikana kila mahali hadi ndani ya ikulu.